Kusikizwa kwa ombi la dhamana la Gavana Okoth Obado aliyekanusha mashtaka ya mauaji ya Sharon Otieno kulianza saa 9 kasorobo alasiri katika mahakama ya Milimani, Nairobi.
An accused person should not be deprived of his liberty, save in very exceptional circumstances, which is not the case.
This presumption of innocence under the same article also brings out the issue of him being ready to prepare for his trial. So how do we prepare for the trial? We must have a free mind. We must have a free atmosphere.
Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga vikali ombi hilo.
Merely because somebody wants to enjoy their right to liberty when they are accused of having taken a life. My lady, I urge you to find that is not the spirit, and it's not in all cases that people have to be removed from their homes.
Baada ya pande zote kuwasilisha hoja zao, Jaji Jessie Lessit alisema atatoa uamuzi Alhamisi. Baada ya kuzuiliwa na polisi kwa siku 14 kama ilivyoamuriwa na mahakama, mshukiwa Michael Oyamo hatimaye atafikishwa mahakamani tena hiyo kesho ili kujibu mashtaka dhidi yake. Seth Olale, NTV, Nairobi.